Tatizo la acid reflux ni moja ya tatizo ambalo niseme kwamba ni janga sasa la kidunia kama sio la kitaifa, kwa sababu wahanga ni wengi. Mbaya zaidi, tatizo hili linakuja na changamoto nyingi au dalili nyingi ambazo zinauzi, zinakera na zinaumiza, kama vile kupata kiungulia kikali, masuala ya kuhisi kama vile unabanwa, kwa maana kwamba unapata dalili kama za pumu, asthmatic symptoms, na kupata maumivu ya kifua ambayo sina magonjwa ya moyo, kupata hali kama ya kuchanganyikiwa, wanapata kama vile mental confusion, wabaadhi wanapata wasiwasi, wengine wanapata maumivu ya migongo. Kwa kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinahusiana masuala ya acid reflux. Ni bahati mbaya kwamba watu hawajui kwamba kuna tabia kuu tatu ambazo ukiangalia wahanga wote wa acid reflux walikuwa nazo. Kwa mada ya leo tunaangazia tabia kuu tatu ambazo zinapelekea tatizo la acid reflux. Kwa maana kwamba wote ambao na tabia hizi walio wengi huwa wanaishia kupata tatizo la acid reflux. Na wale ambao wameshapata acid reflux kama bado wana tabia hizi, ndio hao unakuta wakati mwingine wanapata maumivu makali ama dalili zao zinakuwa ni kali kweli kweli na zinakuwa zinatesa kwa sababu kwenye hizi tabia kuu tatu ambazo naenda kuzizungumzia. Kwa kama uko interested kufahamu tabia hizi kuu tatu, basi twende sambamba. Upo nami Emmanuel Mpaliye, nutrition specialist. Tabia kuu tatu ambazo zinapelekea acid reflux. Kwanza, ufahamu kwamba mtindo mbovu wa maisha ama wa ulaji ni mzizi ambao umejificha kwenye tatizo la acid reflux. Na katika mtindo mbovu hiyo huwa ni sambamba na tabia zifuatazo ambazo wengi wanazo na wengi tunatarajia kwamba watapata acid reflux na baadhi tayari wameshapata acid reflux. Tabia ya kwanza ni watu kutokupenda kunywa maji ya kutosha. Maji huwa yanasaidia kukinga tatizo la acid reflux. Maji haya yanakingaje dhidi ya acid reflux? Maji huwa yanasaidia katika jongeo bora wa chakula, kwa maana kwamba unywaji wa maji katika kiwango ambacho ni stahiki huwa unasaidia chakula kuweza kujongea vizuri kutoka kwenye tumbo kuelekea kwenye utumbo mwembamba mpaka kwenye utumbo mpana, ambapo pale ndio huwa choo kinatengenezwa na kusubiria kutolewa nje. Kwa hiyo hiyo yote ni kwa msaada wa maji. Hii ina faida gani? Hii ni kwamba inasaidia kupunguza muda ambao ile asidi itaweza kuzalishwa na kuendelea kumeng'enya chakula, kwa sababu chakula hakitaweza kuchukua muda mrefu sana. Mtu ambaye hanywi maji ya kutosha, tunamtarajia kwamba hata mjongeo wa chakula unakuwa ni mdogo sana, ambapo mwisho wa siku asidi inakuwa inamiminwa kwa muda mrefu sana, ambao kwake inakuwa ni challenge. Lakini kuna hii issue nyingine ambayo ni ukosefu wa choo. Maji yanasaidia mtu kupata choo kilaini na choo mara kwa mara. Ifahamike tu kwamba ukosefu wa choo ni moja ya kisababishi ambacho kinasababisha uharibifu wa kimuundo wa misuli ambayo inafunga kwenye tumbo lako kwa juu hapo, ambayo inazuia asidi isiweze kurudi kwenye koo lako na kuweza kukuumiza wewe. Kwa hiyo tunatarajia watu ambao hawanywi maji ya kutosha, walio wengi kuwafuatilia ni kwamba wana changamoto ya ukosefu wa choo ama wanapata choo kigumu. Sababu nyingine ambayo kwa nini maji ni muhimu sana ni kwa sababu yanapunguza ukali wa asidi. Ifahamike tu kwamba maji, unapokuwa umekunywa maji huwa yanadilute ile asidi iliyopo kwenye tumbo lako, huwa yanasaidia kupunguza ukali wa asidi iliyo kwenye tumbo lako. Na ndio maana tunashauri wale wagonjwa wote ambao wana acid reflux ambao wameshakuwa ni wahanga tayari, wapende kunywa maji, kwa sababu yale maji huwa yanapunguza ukali wa asidi, na hata kama asidi imeshaanza kupanda, maji yale huwa yanasaidia kuineutralize ama kuipunguza nguvu ya asidi na kusaidia wewe kutoweza kupata kiungulia. Hata kama ikija kiungulia kinakuwa sio kikali sana, tofauti na kukoa hujatumia maji. Lakini fahamu kwamba maji yanasaidia kupunguza ukali wa asidi. Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye ni mhanga wa acid reflux alifahamu ili alijue. Lakini fahamu kwamba unywaji wa maji unasaidia kukinga tatizo la acid reflux. Tabia ya pili ambayo wengi ambao wamepata acid reflux walikuwa na tabia hiyo, au tabia nyingine ambayo inapelekea acid reflux ni kutokuweza kufanya mazoezi. Mazoezi ni muhimu. Mjongeo ni uhai. Mwili ambao hufanyi mazoezi huwa unaleta magonjwa. Fahamu kwamba mazoezi yanasaidia kumkinga mtu dhidi ya acid reflux. Wagonjwa wote ambao wana acid reflux na tatizo la GERD ambayo ni gastroesophageal reflux disease, ukiwafuatilia hawa wote ni watu ambao ukiangalia kwa asilimia kubwa walikuwa hawapendi kufanya mazoezi. Kwa nini mazoezi yanakinga dhidi ya acid reflux? Ni kwa sababu mazoezi pia, haya mazoezi yanasaidia kwenye mjongeo bora wa chakula kutoka pointi moja kwenye mmeng'enyo kwenda kwenye pointi nyingine. Mmeng'enyo unapokuwa ama chakula kinapokuwa kina move ndani ya wakati kwenye mmeng'enyo wako, huwa kinahakikisha kwamba asidi haizalishi mingi, inakuwa asidi ya katika kiwango ambacho ni stahiki. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kwamba mazoezi yanasaidia katika kumkinga mtu dhidi ya tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu. Kwa mfano huwa tunafahamu kwamba kwa mfano kupata ile bed rest, kukaa kwa kitanda muda mrefu sana, eza unauma ama umepata stroke ama umepata ajali kwa muda mrefu sana, wagonjwa wa design ile huwa wanapata changamoto ya kupata tatizo la ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu. Na hii ni kwa sababu tu kwamba unapokuwa misuli haijongei, haisinyane kutanuka, basi huwa kwenye kuweza kusukuma choo kitoke kutoka inakuwa ni changamoto kwa walio wengi. Ndio maana kukaa bila kufanya mazoezi manake unasababisha kwamba uweze kupata changamoto ya tatizo la ukosefu wa choo. Hiyo unapokuwa umepata changamoto hii ya ukosefu wa choo ambayo tunajua kwamba ni mzizi wa acid reflux, basi hakuna namna ambavyo utaweza kuikwepa acid reflux, ni swala la muda tu. Ndio maana tunashauri kwamba ufanye mazoezi. Ifahamike tu kwamba ukosefu wa choo kama nilivyosema awali ni moja ya kisababishi ambacho kinasababisha uharibifu wa kimuundo wa misuli ambayo tunaita kwamba ni lower esophageal sphincter muscles, ambayo ni misuli tunafahamu kama inatusaidia kuweza kuzuia asidi isiweze kupanda kwenye koo na kuweza kutuumiza. Lakini unapokuwa na changamoto ya ukosefu wa choo, mwisho wa siku lazima tu utapata changamoto ya acid reflux, kwa sababu hii haitoishia tu kwenye kupata changamoto ya kutoa chooni, bali pia utapata changamoto ya acid. Acid itapanda, hiyo misuli italegea. Kitu kingine fahamu kwamba mazoezi yanasaidia kwenye kupunguza uzito ama kupunguza mafuta ama kupunguza vitambi. Fahamu kwamba tuna unene kupindukia ama kitambi ni moja ya kisababishi pia ambacho kinapelekea uharibifu wa kimuundo wa hiyo misuli na kuipelekea yenyewe kuweza kulegea. Na kwa kuwa mazoezi huwa yakijumuisha pamoja na chakula kilicho bora yanasaidia kwenye kupunguza mafuta ambayo ni mengi na kuondoa vitambi, basi ile inakuwa imetusaidia kumkinga mtu huyu dhidi ya acid reflux. Usipoweza kufanya mazoezi, tunatarajia kwamba utakuwa mnene, utakuwa na kitambi, ambao mwisho wa siku yale mafuta kuna namna ambavyo huwa yanapelekea ile misuli kuweza kulegea na kutoweza kukaza vizuri. Kwa hiyo wengi wahanga wa acid reflux walikuwa si watu ambao wanapenda kufanya mazoezi, au hii tabia kutoweza kufanya mazoezi huwa inapelekea acid reflux. Hii ilikuwa ni tabia ya pili. Tabia ya tatu ni kutokuweza kula vyakula ambavyo vina nyuzi lishe ama makapi mlo ambayo tunaita kwamba ni fiber. Makapi mlo ni moja ya kirutubishi ambacho kinapatikana kwenye masuala ya vyakula ambacho huwa kinasaidia katika kuboresha mmeng'enyo kwa ujumla na kuhakikisha kwamba chakula kinajongea ndani ya muda, lakini unapata choo vizuri, kwa maana kwamba makapi mlo yanasaidia kutukinga dhidi ya tatizo la ukosefu wa choo. Ukiwafuatilia wahanga wa acid reflux na gastroesophageal reflux disease, wengi ni watu ambao walikuwa wanapenda kula vyakula ambavyo ndani yake havina nyuzi lishe ama havina makapi mlo, ambavyo mfano wa vyakula hivyo ni pamoja na nyama. Kuna watu ambao ni wataalamu sana wa kula nyama kwa wingi sana, hata mboga za majani hawali watu hawa. Kuna watumiaji wazuri sana wa mayai. Mtu kwa siku anashangaa anakula mayai mpaka 8, yaani anakula mayai mengi kweli kweli. Kuna ambao ni watumiaji wa maziwa, kuna watu ambao ni watumiaji wa sembe. Ukiwafuatilia watu hawa ni watumiaji wa chapati, mandazi na mkate, ambao unakuta mandazi na mkate na chapati hivi imetengenezwa na ngano ambayo imeshakobolewa. Halafu ni wapenzi wa kunywa soda na pombe. Ukiangalia vyakula hivi ambavyo wengi wahanga acid reflux ndio walaji, walikuwa ni watumiaji kwa muda mrefu sana. Vyakula hivi havina nyuzi lishe, vina masuala ya protein na mafuta kwa wingi, it is okay, fine, lakini havina nyuzi lishe. Kwa hiyo katika swala la mmeng'enyo, ukiweza kuingiza vyakula hivi kwa wingi sana, Ni lazima mmeng'enyo utasheki, ni lazima ile misuli italegea, ni lazima utapata tatizo la ukosefu wa choo, ni lazima asidi nyingi itazalishwa kwenye tumbo lako, ambapo mwisho wa siku kwamba huwezi kukwepa tatizo la acid reflux. Fahamu kwamba ulaji wa vyakula hivi ambavyo nimevitaja ambavyo havina nyuzi lishe, nyama, mayai, maziwa, sembe ambayo ni ugali wa mahindi ambao umeshakobolewa, kuna masuala ya chapati, kuna maandazi na mkate ambayo tunasema kwamba imetokana na ngano ambayo imeshakobolewa, kuna habari za soda, masuala ya pombe. Ni kwamba vitu hivi vyote kwa pamoja unapokuwa umekula kwa wingi sana huwa vinapelekea ukosefu wa choo ama kupata choo kigumu sana ambacho unapoenda choo unapata tabu kwenye vituo, ambapo unapotengeneza hiyo pressure basi huwa inasababisha tumbo kuweza kutoka kwenye position yake, ambapo ile misuli italazimika kuweza kulegea ili siweze kupata maumivu. Ambapo sasa hicho kitu ambacho kinapelekea misuli kulegea, mwisho wa siku asidi inapata upenyo, inapanda kwenye koo lako. Lakini fahamu kwamba ulaji wa vyakula hivi vyenyewe kama vyenyewe pia huwa vina trigger ama vinachochea kama reaction ya allergy ambayo inasababisha ile misuli ya lower esophageal sphincter muscles kuweza kulegea. Vyakula hivi ulaji wa vyakula hivi ni kwamba unapelekea unene na vitambi. Wengi wenye vitambi na wengi wenye unene wao ni watu ambao wanapenda kula vyakula hivi. Mtu anakuta ni bonge kweli kweli, lakini ukimfuatilia hivi vyakula nilivyovitaja hapa, masuala ya matumizi ya chapati, si maandazi, mkate, soda na pombe, masuala ya sembe, ulaji wa nyama kwa wingi sana, mayai na masuala ya maziwa, bila kusahau masuala ya chipsi, hawa ni watumiaji wakubwa sana. Haya, kuna masuala ya mjongeo mbovu wa chakula na ongezeko la asidi. Vyote hivi vinasababishwa na hivi vyakula ambavyo ukiangalia kwa sifa yake kubwa na havina nyuzi lishe. Ifahamu tu kwamba nyuzi lishe ama makapimlo pia huwa inasaidia kuweza kushikilia asidi kwenye tumbo lako na kuweza kushuka nayo, kwa maana kwamba inapunguza kiwango cha asidi kwenye tumbo lako kwa wale ambao wanakuwa na asidi nyingi sana, ambayo inakuwa ni faida kubwa sana kwa mtu ambaye ana shida ya acid reflux. Lakini nitaka kufahamisha ni kwamba wahanga wa acid reflux wengi walikuwa na tabia hii ya kutokuweza kula vyakula ambavyo vina makapimlo ama nyuzi lishe. Na mfano wa vyakula hivyo ambavyo vinakuwa na nyuzi lishe ama makapimlo ni kama matumizi ya mboga mboga, matumizi ya matunda, ukija jamii ya kunde kama maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, ukija kwa masuala ya matumizi ya nafaka ambazo hazijakobolewa kama mahindi, mtama, kuna masuala ya ulezi, kuna masuala ya mchele wa brown ambayo nafaka hizo zinakuwa hazijakobolewa, zinakuwa na makapimlo ama nyuzi lishe. Lakini nakuja pia kwa upande wa vyakula jamii ya mizizi kama viazi mviringo, viazi vitamu, mihogo, magimbi, na hapo hapo tunaweka ndizi za kupika. Vyakula hivi vyote vimesheheni nyuzi lishe ama kapimlo. Hivyo vyakula wengi hawavipendi, ila hivi vyakula vingine ambavyo ni vya kisasa na wanavipenda. Ndio maana huwa wanaishia kupata changamoto ya acid reflux. Kiufupi, hizi ndio tabia kuu tatu ambazo ukijaribu kuangalia wahanga wengi wa acid reflux walikuwa nazo, na wewe ambao huna acid reflux kama una tabia hizo, kama umejiandaa kwamba yamkini unaweza kupata acid reflux, kwa sababu hivi vipo kwenye mzizi wa tatizo la acid reflux: kutokuweza kunywa maji ya kutosha, kutoweza kufanya mazoezi na kula vyakula ambavyo havina nyuzi lishe ni moja ya tabia ambazo zinapelekea acid reflux na gastroesophageal reflux disease. Nikushukuru tu kwa kuitazama video yangu hii. Ulikuwa nami Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Nikutakie wakati mwema, kwa heri.